Achaneni na hawa wapumbavu wanaosema no reform no election. Hawa wana maslahi yao binafsi. Kuna mihemko mingine ni mihemko isiyokuwa na faida, isiyokuwa na maana. Wewe ukimuona mbwa yuko juu ya mti, mbwa kupanda juu ya mti sio kawaida yake, lazima atakuwepo aliyompandisha. Lakini leo ukimuona nyani kule utoshangaa, au chui au paka. Lakini ukimuona mbwa yuko kule, basi yuko aliyempandisha. Sasa tunaposherehekea sikukuu za Eid, lazima tufahamu hiyo siku ya Eid Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mafundisho gani, na mifano tunayo kwa wenzetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi wenye macho. Lazima tuwe na macho ya kuzingatia. Na neno i'tibar min al-uburi ni neno linalotokana na ubur, huwa intiqalu min shay'in ila shay'in akhar, ni kulihamisha jambo kutoka sehemu ukalipeleka sehemu nyingine, ndio i'tibar. Yaani unatakiwa umtazame mwenzio, zitazame nchi za jirani walipokufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizowaneemesha, kuweko kwa amani na utulivu, nini kilitokea kwao? Sasa ile hali unayoiona kwa wenzako ichukue uihamishie kwako, kisha upate jibu kwamba kumbe na mimi nikifanya kama alivyofanya mwenzangu yatanikuta kama yaliyomkuta mwenzangu. Hii ndiyo sifa ya Muislamu, na ndiyo kuifanyia kazi kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi wenye macho. Hii Qur'ani ndio maana tunakuambieni tibiana likulli shay, ni ufafanuzi wa kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Mwenyezi Mungu amepiga mfano kukipigia kijiji au kuupigia mji, mji ambao ulikuwa na amani na utulivu. Fakafarat bi an'umillah, wale watu wa mji ule wakakufuru neema ya Allah. Amani na utulivu ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah anaupigia mfano mji huu, anasema ni mji ulikuwa una amani na utulivu, wale watu wa mji ule wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasnaun. Mwenyezi Mungu akawaonjesha watu hao vazi la njaa na hofu kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Yaani ukivuruga amani na utulivu, papo kwa hapo tegemea vitu vingapi? Vitu viwili. Kwanza kabisa njaa kutawala. Leo tunaona watu wanatoka na visinia vyao wanakwenda wanauza karanga. Amani ikishatoweka huwezi kutoka na karanga pale. Ukienda sokoni hapa kila mmoja anahangaika na biashara yake. Mwenye kuuza nyanya anauza nyanya, mwenye kuuza dagaa anauza dagaa, mwenye kuuza samaki anauza samaki, mwenye kuuza nafaka anauza nafaka. Kwa nini? Kwa sababu kuna amani na utulivu. Hii ni neema kubwa. Ikitokea tukaikufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jueni kwamba Allah anakwenda kutuvika vazi la njaa na vazi la hofu. Unajua hofu itapatikana vipi? Hivi leo hii tunaswali hapa swala ya Ijumaa mathalan, halafu unasikia mtaa wa jirani tu hapo kuna risasi zinarindima. Hivi wewe utaiswali vizuri swala ya Ijumaa hapa? Huwezi kuiswali vizuri. Tunaona katika mitandao ya kijamii, sijui ilikuwa ni nchi gani ile ya vita ile, imamu anakwenda rukuu, hapo hapo risasi zinarindima jirani. Basi mmoja alibaki kasimama hivyo hivyo, wenzake wamekwenda wenye imani kidogo kali, yeye kasimama hivyo hivyo, zikarindima tena, akatoka kwenye safu. Kwa nini? Kwa sababu walikufuru neema ya amani na utulivu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawavisha vazi la hofu, uoga.
Hakuna hofu kubwa kama vita. Kongo hapo walipokufuru neema ya Allah, ilikuwa ni nchi yenye mali nyingi tu. Baada ya kutokusikilizana na uchu wa madaraka, adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf, Mwenyezi Mungu amewavisha vazi la njaa na hofu Kongo hapo. Lakini tazama kule Sudan, ilikuwa ni nchi nzuri tu, lakini walipokufuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaondosha amani na utulivu, adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf, Mwenyezi Mungu akawavisha vazi la njaa na vazi la hofu. Tazama Libya. Libya ndio imekuwa kupigiwa mfano kwa sababu namna neema ilivyokuwa nyingi, riziki ilivyokuwa nyingi Libya, mpaka Gaddafi alikuwa analeta hata huku kwetu Afrika huku. Huku kwetu East Africa alikuwa analeta, anajenga mashule, anajenga misikiti, sadaka zinatolewa kwa wingi kama tu ilivyo Uturuki, Sheikh, si ndivyo? Umetuambia ng'ombe 4000 zinachinjwa hapo. Ina maana kama ng'ombe 4000 zinachinjwa Tanzania, kwao kukoje? Na walitaka kuthubutu juzi juzi kumpindua nani? Kumpindua rais. Kutaka kumpindua rais. Sasa hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Wakifanya mapinduzi tu, wangefanya mapinduzi kisha baadaye kukatokea vita, Allah Subhanahu wa Ta'ala angewaonjesha vazi la njaa na vazi la hofu.